Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu u mzima wa afya, Mungu amekupa uzima na afya na uko vizuri asubuhi ya leo. Nachukua nafasi kukaribisha katika kipindi pendwa, kipindi kizuri cha Command Your Day hapa hapa Chomoza. Asubuhi na mapema kama hivi, Mungu anakuletea ujumbe mzuri wa kukusaidia katika maisha yako. Natembea siku yako ikiwa na neno la Kristo. Amen. Na siku ya leo utakuwa nami mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali kukuletea neno la uzima. Karibu sana, twende pamoja, endelea kuconnect, sikia ujumbe huu, Bwana atakusaidia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambapo Bwana umeachilia kibali na neema cha kuzungumza neno la uzima kwa watu wako ambao Bwana umewaumba kwa mfano na kwa sura yako. Nami Baba ninakubariki, ninakutukuza majira haya asubuhi. Ninaomba Bwana ukanitumie kama chombo chako kunena iliyo kweli yako Bwana kwa ajili ya watu wako. Bwana, wawezeshe pia watu wako kusikia neno lako la uzima na kuelewa kwa ajili ya kuongezeka katika imani na maarifa ya kukujua wewe Bwana. Asante maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha Command Your Day. Tuendelee na neno la Mungu. Amen. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 hadi 45. Kuna kitu cha tofauti kiko pale ambacho tunatamani kukifahamu zaidi sisi sote. Amen. Now, maandiko yanasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Ye have heard that it has been said, thou shalt love thy neighbor and hate thine enemy. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. 45 anasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. That ye may be the children of your Father which is in heaven, for he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust. Amen. So ukisoma haya maandiko, Yesu alikuwa anafundisha kitu ambacho ni kimevuka kawaida ya kufikiri kwa mwanadamu. Alikuwa anazungumzia kitu ambacho wakati mwingine ukikitazama unaweza ukasema, what was Jesus trying to narrate on the story? Ni kitu gani hasa Yesu ambacho alikuwa anajaribu kumsaidia mtu kuelewa? Anasema umpende adui yako, na usimpende tu bali umuombee adui yako, na usiishie tu kumwombea huyo adui yako. Ni mtu ambaye unatakiwa awe karibu na wewe. Sijui unaelewa kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kucommunicate hapa, ama ambacho ana communicate. Alafu anasema ukishafanya hivyo, yani ukimpenda adui yako, ukamwombea adui yako, ukishafanya hivyo ndipo unapata sasa kuwa mwana wa Baba yako aliye mbinguni. Maana yake ni hii: mtu yeyote ambaye anawachukia watu ambao wanamkosea ama watu ambao wanamfanya mabaya, huyu mtu hajafikia kiwango cha kufikia uwezo wa kufahamu na kuelewa ni kwa namna gani pia yule mtu anateswa na adui kiwango cha kufanya mabaya ambayo anayafanya. Now, Nataka nizungumzie pointi hii ambayo Bwana amenipa ufunuo na natamani na wewe pia ufahamu. Adui ni muhimu sana katika maisha yako. Kwa nini adui ni muhimu sana katika maisha yako? Na inabidi umuombee asife mapema, na unatakiwa umpende, na wakati wowote utakapokutana naye ufurahi, tena ikiwezekana umsaidie, kwa sababu adui ni mtu pekee, ama adui ndiye kitu pekee kitakacho kusaidia wewe kulifikia kusudi ama kufikia lengo na tumaini la mwito wa maisha yako. How do I know that? Najuaje hicho kitu? Maandiko yanasema wakati Yesu anakusanya wanafunzi wake, anawaita wanafunzi wake, aliita wanafunzi 12, akaishi nao, akawafundisha, akawaelekeza. Wale wanafunzi wakafikia kiwango cha kufanana na Yesu, sio tu katika hali ya maarifa ama akili, lakini pia hata muonekano wao ukaanza kufanana na Yesu kiasi kwamba hakuna aliyekuwa na uwezo wa kujua tofauti ya Yesu na wanafunzi wake katika hali ya muonekano. Na katikati ya wale wanafunzi 12, wakati Yesu amekaa mezani wakiwa wanapata kile chakula cha mwisho cha jioni, maandiko yanasema Yesu akasema, atakayenisaliti yuko hapa miongoni mwenu. Which means Yesu alikuwa anajua fika ya kuwa Yuda ni adui wa Yesu. Yuda atamsaliti Yesu. Yuda atamuuza Yesu. Na hali Yesu akijua, Yesu alimpenda Yuda. Yesu alimuombea Yuda. Yesu alimshikilia Yuda. Yesu hakumfukuza Yuda. Yesu hakumchukia Yuda, kwa sababu Yuda alikuwa pale kutimiza kusudi ambalo alipaswa kulitimiza kwa Yesu. Kibaya tu alichokifanya Yuda ni kwamba alijinyonga. Lakini alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwepo kuhakikisha kuwa Yesu anafikia kutimiza lile kusudi. Kwa sababu gani? Wakati walipokuja kumkamata Yesu, walikuwa wanashangaa, hawaelewi Yesu ni yupi. Na kama Yesu asingeenda msalabani, asingekamatwa, akateswa, akasulubiwa, akaenda msalabani, maana yake kusudi la Yesu kuja ulimwenguni lisingekuwa limetimia. Na kama lisingekuwa limetimia, kusingekuwa na wokovu, kwa sababu wokovu ulikuja kupitia damu ya Yesu ilipomwagika. Na kama damu ya Yesu isingemwagika, maana yake kusingekuwa na agano jipya. Now, nani alisababisha Yesu akakamatwa, akasulubiwa? Yuda akamuuza Yesu. Alipomuuza Yesu, alienda akamfikisha katika mikono ambayo inaenda kutimiza kusudi lake, inaenda kulifikisha kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiachana na Yesu, tunamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Maandiko anasema Yusufu alikuwa ni mtu ambaye amechukiwa na ndugu zake. Ndugu zake wakamuuza. Kwanza ndugu zake wakamtupa kwenye shimo, ndugu zake wakamuuza. Kule kote walikokuwa wanampeleka, walikuwa wanampeleka kufikia hatima yake. Glory to Jesus. Sasa leo wewe uko hapo, una mtu ambaye unahisi ni adui. Wakati mwingine sio adui, ni vile tu hujaelewa anakamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujue ya kuwa wakati wowote unapoona adui ameinuka kwenye maisha yako, usiwe mwepesi wa kumchukia, usiwe mwepesi wa kusema mabaya kinyume naye, usiwe mwepesi wa kujitenga naye. Glory to Jesus. Tafuta kujua ni kwa nini mtu huyu ghafla amekusaliti, Ni kwa nini mtu huyu ghafla amekuacha? Ni kwa nini mtu huyu ghafla hakutaki? Ni kwa nini mtu huyu ghafla amekutenga? Why? Kwa sababu kuna kusudi la Mungu alikuja kulikamilisha kwenye maisha yake. Sasa wakati wa utimilifu wa lile kusudi umefika. Glory to Jesus. Na ili uweze kufikia mahali ambapo Mungu amekukusudia, lazima upate mtu atakayekutia changamoto. Lazima upate adui atakayesema umefanya vizuri, lakini yeye ataona hakuna kizuri ulichokifanya. Umeongea mafundisho, labda ulikuwa unafundisha ama ulikuwa unaimba ama ulikuwa unafanya chochote ama biashara, akija anasema hamna kitu chochote cha maana ulichokifanya katika hii. Maana yake anakuchallenge, anakufanya ufanye zaidi. Sio kwamba hujafanya chochote, sio kwamba hujafanya vizuri, ila tu yeye amewekwa pale kwa makusudi maalum ya kuhakikisha wewe unainuka na kuchukua hatua nyingine ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo adui ni muhimu katika maisha yako. Shetani yupo kwa sababu wewe ufikie kusudi la kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hatoacha kukusumbua, hatoacha kukufuatilia. Hata ukikua kwa kiwango gani cha ulimwengu wa roho, bado ataendelea kukufuatilia kwa sababu ndivyo alivyodesigniwa. Sasa hakikisha wewe unalifikia kusudi la Mungu, kwa sababu the more atakuminya, the more utapata ujasiri wa kumkaribia Mungu, na ndivyo utakavyozidi kupata approach ya Mungu kwenye maisha yako. Glory to Jesus. So these enemies, they are good in life. You need them so that they will help you to grow. They will help you to shape your life. Because mtu akikwambia unaonekana vibaya, instead of you kumchukia huyo mtu, tafuta kujua kwa nini hicho amekisema. Isikuumize wala isikuletee maswali. Just think about it. And if you see something relating to what he said in you, then change it. But if there isn't, then focus on your life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna namna ukisifiwa kila siku, ukipata tu watu wema kila siku, ambao kazi yao ni kukwambia mambo mazuri, ambao kazi yao ni kukwambia uko safi, ambao kazi yao kukwambia uko vizuri, hautokuwa mtu wa tofauti. Ni mpaka umepata changamoto. Na mtu mwema, mtu anayekupenda hatakuletea changamoto. Mtu anayekupenda atahakikisha na kusaidia tu katika ule udhaifu wako kuendelea. Lakini mtu asiyejali kuhusu wewe atahakikisha na kuchallenge, anakuambia vitu vigumu ili uweze kufika mbali. Yes, I know you are thinking about this message. I know you're wondering, what am I trying to say? But this is the raw gospel of Jesus. These are the people ambao watakufanya wewe ufike sehemu. At the end of the day, wanageuka, wanakuwa your support. You need enemies for you to be the real you. Amen. Na kuombea maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja ambaye amepata kusikia ujumbe huu, ninamwombea neema ya kustahimili adui zake katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kupenya katikati yao katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kusimama na kustawi in the midst of his or her enemy in Jesus mighty name. Amen. Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami Joshua BM, mtu wa Mungu, ambaye nimekuletea ujumbe huu kwenye maisha yako siku ya leo. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa jambo lolote, swali, mafundisho, maelekezo, kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Lakini nakukaribisha kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Inaitwa Joshua BM. Pale utapata mafundisho yatakayokusaidia, yatakayokuwezesha kuinuka, yatakayokuwezesha kupiga hatua. Karibu sana, subscribe, comment, like, share, halafu Mungu atazidi kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Instagram, TikTok, Facebook, jina ni Joshua BM. Mungu akubariki sana. Endelea kunifollow, endelea kusikiliza neno la Mungu na usichoke na Command Your Day. Inaamrisha siku yako katika namna ya tofauti yenye ufahamu wa kiungu. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Shalom, shalom. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.